Naona wengi ni vijana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumetoa kaswida na nguvu, hata yule ambaye kwamba yuko pale nje ajua wazi walioko ndani ni majenzi. Majenzi akisema mswalie mtumi, mswalieni basi. Mswalieni mtumi. Hata walisema kule bunge tutaingia, waliingia ama hawakuingia? Walisema wataingia, waliingia hawakuingia? Mbona muogopa? Waliingia hawakuingia? Ramadhani hii inakuja hapa, tutaingia tuingii? Mwenyezi Mungu akipenda insha Allahu Taala. Lakini tuingiaje kwenye Ramadhani? Wewe ambaye umehudhuria leo katika hadhara hii, kasema ni hadhara ya vijana, na Ramadhani kesho kutwa labda insha Allahu Taala, ikiwa mwezi utaonekana, kumaanisha watu watakuwa ndani ya Ramadhani sote. Naamini kwamba hakuna ambaye hana la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah akapendezwa na kikao hichi mpaka akaingia msikitini. Au yuko anyoshe mkono tumsilimishe huko. Swali ya kueleweka, Dula akanyosha mkono. Yaani nasema kwamba ikiwa katika sisi tumehudhuria hapa tunaamini sisi wote hakuna ambaye hana la ilaha illa Allah Muhammadun, yani amependezwa na vile watu wa kaswida akasema na mimi wacha niingie. Kama yuko anyoshe mkono tumsilimishe. Yuko? Hayuko eh? Au Dula naona utanyosha tena, niseme basi umeghafilika sana. Basi insha Allah taala, ndugu zangu, bado eh? Basi utakuja mbele hapo msalimie ustadh. Allah. Ndio baraka ya vikao kama hivi. Atamsalimia tu ustadhi pale, afu atazungumza kidogo kitambo, na sisi dakika mbili tunakumbushana. Vijana, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani ameileta wazi ikawa jukumu la kila mtu, wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ni muhimu sana tukikaa katika vikao vyetu, tukikaa katika maskani zetu, tuwe kila wakati tukumbushana, kila wakati, kwa sababu tunaamini hapa mtaani sisi wote wako vijana ambao kwamba labda tumefunga nao mwaka jana, na tunapozungumza sasa hivi wako kwenye lile geti la green pale, hatutofunga nao mwaka huu. Wako wazee ambao kwamba wamefunga na sisi mwaka jana, lakini tunaamini hii pilika pilika ya kutoka 24 hapo mpaka tumeingia 25, wako wengi ambao kwamba pia wako pale kwa ile geti ya green ambao kwamba hawatoki tena, tutafunga na wao 2025. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa nafasi hii, insha Allahu Ta'ala tuichukue nafasi yetu insha Allahu Ta'ala ya kubadilika. Na katika kubadilika kuna misingi mitatu, na hii insha Allahu Ta'ala tukiishika alafu ifanyie kazi ndani ya Ramadhani, utaona faida yake, kwa sababu Ramadhani nyingi tu tumefunga, lakini je, Ramadhani zikitoka zatoka na sisi ama zatuacha kiramadhani? Wengi wetu utakuta Ramadhani ikienda na sisi tunakwenda, ikirudi tunarudi nayo. Sasa nafasi hizi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupatia yataka tuzitumie vizuri, bila hivyo utakuja kujiutia sekunde au dakika au jisaa ambapo kwamba limekupita bila ya jambo ambalo litakufaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dakika, sekunde tuzipatilize ndani ya Ramadhani biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa kufanya yale atakomridhi Mungu, ikiwa ni dhikri, ikiwa ni kusoma Qur'ani, ikiwa ni kufanyia watu ihsani. Hivi ndivyo alivyokuwa akifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Ramadhani. Mtume alikuwa akiingia Ramadhani akituambia sisi, kuanzia mimi ninayezungumza na wewe unaisikiza. Mtume asema inna lillahi nafahatun ala fata'arradu lah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazo baraka, anazo baraka zake amkwamba anashukisha, ummati Muhammad, zikimbilieni baraka hizi, zikimbilieni hizi baraka. Na ndio maana Ramadhani ikifika Kila mmoja humwambia mwingine Ramadhan, Ramadhan Karim, Ramadhan Mubarak. Lakini labda pengine hili neno linatumika kimazoea kwamba kuambia Ramadhan Karim, manake karimu ni mkarimu, manake Ramadhani hutoa sana, kwa sababu kuna magunia, kuna mifuko, kuna mambo mengi tu mazuri mazuri. Hata saa nyingine nyumbani ikawa tutaaga sisi wote kutoka baba mpaka mtoto mpaka mjukuu kwamba inshallah taala vidoro vyetu, bajeti yetu iko mosque. Na wanakuja kwa sababu Ramadhani ni karimu. Wakifika hapa mambo inakuwa karimu tu. Vitu vitatu tuvishikeni. Jambo la kwanza katika khutwa za taghyir, ya kwanza ni raghba. Ipende dini yako, penda chenye unafanya. Ukija ukiswali faradhi, wasikiaje roho yako? Ukisimama Ramadhani ukiswali tarawih, unasikiaje roho yetu? Roho yako wasikiaje? Tutie nia vijana, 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 tutieni nia na azma ya kweli. Insha Allahu Taala, Ramadhani ikiingia, kutokea Ramadhani moja mpaka Ramadhani 29 hutokosa swala kwa jamaa. Tuseme insha Allah. Kitu cha pili ni kwamba baada ya kuswali faradhi tutaswali na sunna. Kuna kablia, kuna baadia, unakaa kidogo pale mahali umeswali, tuseme insha Allah. Sasa wakati ikifika Ramadhani na Mwenyezi Mungu amekujalia uko ndani, wakati ukipigwa salamu ukienuka, kumbuka hii maneno na hii inshallah ambayo umepiga saa hizi. Wakati ipigwa salamu ameinuka mmoja, ukainuka na wewe, kumbuka hii kwamba mimi siku ile ya maulidi ya kukaribisha nilisema ili nisiwe mnafiki, nisiwe nilisema tu na mdomo lakini ndani ya moyo sina yale niliyoyasema, ni kwamba inshallah Ramadhani ikiingia nitaswali faradhi na nitaswali na sunna. Raghba. Kitu cha pili, hiyo ni moja katika hatua ya mtu kubadilika kutoka kwa hali mbaya kwenda kwenye hali nzuri. Usiwe pretender katika Ramadhani. Yaani wewe uko huko tu. Hata ukiingia msikitini saa nyingine tunasema kila mwaka ni kwamba wewe waogopa watu. Msikitini ukiingia waogopa watu, au watu wakuogopa wewe. Huyu jamaa kujagi mosque. Sasa amekuja, sijui viatu vyangu viko salama pale nje. Kwa hivyo ikipigwa salamu ukitoka tu utatoa watu wengi sana. Watu wengi watakufuata kwa sababu washuku asaa pengine. Na kuna wale ambao kwamba Ramadhani alhamdulillah hukusanya na gunia. Viatu havai kwenye mguu, anakuja na akimaliza kusikia uswalia pale nyuma na ashanote, ashajua kile ni kipya, kile ni kipya, kile ni kipya. Na unajua Ramadhani ikiingia, saa nyingine vijana mpaka kanzu unachukua ile ulikuwa huivai mwaka mzima. Kiatu pia nasema wacha niingie Ramadhani nikiwa mpya. Na huyu jamaa anakuja na gunia lipya. Mambo na asema mambo inachenjanga, sio? Wanasemaga hivyo wale jamaa zetu. Kwa hivyo inshallah kitu cha kwanza ni raghba, upende. Kitu cha pili ni maarifa. Ndani ya Ramadhani kutakuwa na madarasa tele kila mahali, si kwenye ma TV, si kwenye marodio, si misikitini. Tia nia insha Allahu Taala kwamba darasa hizo hutozikosa. Kuna za dhuhuri, kuna za alasiri, kuna darasa baada kabla lisha ile, yani madarasa yamejaa kweli kweli. Tia nia kwamba inshallah maarifa, utapata maarifa katika Ramadhani katika mambo mengi, tuseme insha Allah. So wakati uhudhurii darasa hii inshallah pia utaikumbuka. Kitu cha tatu insha Allah taala, na itakuwa ndio cha mwisho, arraghbatu wal ma'rifatu. Ya tatu ni at-tatbiqu. Tatbiq manake ni kufuatilia kile ambapo kwamba umekisema ukifanye kivitendo, ukifanye kivitendo. Kisha katika tatbiqi uifanye ndivyo. Kama ni swala uswali ndivyo. Wengi wetu tunasema siku zote vijana, saa nyingine wala si matusi, hatujui kuswali. Hatujui kuswali. Sasa likifundishwa darasa la swala, usiseme ah, hiyo najua.
Hiyo tulisomaga zamani. Hapana, kaa chini, kuna kitu moja au mbili lazima utafanya nini? Utajifundisha hapo. Na kama una maswali yanakusumbua pia njoo uulize. Tumesema vitu vitatu insha Allah taala ni katika zile khutuwat za taghyir. La kwanza tumesema ni raghba, kupenda kile tunachokifanya. Tukishapenda wewe utaona hata mahali ulipo huna shughuli ya kufanya, unaona tu wacha niende msikitini, wacha nisome Qur'an, wacha nilete adhkar. Kitu cha pili tumesema maarifa. Tupate maarifa na hizi darasa tusomeni katika Ramadhani insha Allah, tuipatilize hiyo fursa. Jambo la tatu tumesema tatbiq, manake tufuatilie kile ambacho kwamba tumekisoma, tumekijua, au kama ni ibada tunaifanya tuifanye ndivyo. Mwisho nitangaze kwa vijana, kwa sababu ndio tuko wengi hapa, na saa nyingine wengine wetu hatuna majiko. Naona wengine wanaangalia chini, angalia tu juu. Wengine hatuna majiko. Ikifika Ramadhani sasa wewe unakuwa ni bachela mwingine wa kusumbua watu. Salamu alaikum. Mtume amesema, tumeambiwa darasani, atakayefuturisha na aliyefunga. Lakini akiwa mama ndani ya nyumba mambo huwa mazuri. Na mimi naamini, mimi ninayezungumza naamini kwamba yuko dada. Ama hayuko? Ama hayuko? Yuko. Sasa kuna kitu tu kidogo kimebakia, na ni kesho tu watu wanaangalia mwezi. Yaani tumbaki na masaa. Au la sivyo kule kwetu wasema utachererwa. Kuchererwa maana yake utakuta asubuhi umeshafanyaje? Yaani ndio tuko Ramadhani. Sasa basi funganya wende. Kwa sababu sasa tunafungaje tukiwa na wewe? Umechererwa, umechererwa au utasema umechelewa. Basi insha Allah taala fanya halahala. Ustadh Nuru yuko hapa. Hana mambo mengi. Wewe msalimie tu, mwambie bwana nimeamua. Ahmadi si uliamua? Na mambo si yalikuwa. Mashallah. Tumsalieni Mtume. Na wale ambao kwamba pia mama pengine ilifika mahali kwa huu mwaka matatizo matatizo kidogo, tukaingia 2025, ukamwambia kaa kando kidogo, nafasi iko. Kama ameenda usikae hivyo ex bachelor. Kwa sababu yule aliyezoea kuwa na mke kisha mke akatoka ndani ya nyumba ana matata sana. Ana matata ajabu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anazoea kwamba lete kikombe hapa, eka maji huko. Sasa huyo hayuko. Sasa atajiletea maji? Kumaanisha lazima atahaya, atakodisha mtu ili amletee maji na chai. Sasa usihaye. Ni mwenye kufungisha na mashahidi wawili na ruhusa ya mzazi yule anapigiwa tu wali na mambo inaisha. Inshallah baada ya Ramadhani tutafanya sherehe hata vijana wawili watatu, lakini angalau ndani ya Ramadhani wamefanya la halali. Tuseme inshallah. Pia sasa ikiingia Ramadhani ukifanya yale mengine kumbuka na inshallah ya nne, kwa sababu hii ni inshallah ya ngapi? Ya nne. Ni vizuri sana ukiwa na mtu ndani ya nyumba. Hata hapa msikitini ukiambiwa kaa chini Sheikh Tule, mwambie bwana acha nikimbie. Wacha nikimbie home. Kwa sababu kuna mtu. Lakini unaambiwa kaa useme wacha nikimbie home, unakimbia wapi? Kwa hivyo inshallah hii ni himizo kwa vijana. Na Mwenyezi Mungu inshallah atatupa kila la khairi. Na vijana wetu inshallah Mwenyezi Mungu yule mwenye nia Mwenyezi Mungu ampe kwa nia yake. Mwenyezi Mungu kama kuna uzito Mwenyezi Mungu ajalie kuwe na wepesi. Tukiingia Ramadhani tuingie tukiwa tuko wazima na afya. Tuifunge Ramadhani mchana na usiku tusimame tufanye ibada. Na haya tumeyasema inshallah Mwenyezi Mungu ajalie yametoka kwenye mdomo na yakae kwenye kalbi zetu tuyatimize. Sheikh Nuru, sisahau jambo moja kwamba Ramadhani saa nyingine ikiwa imefika hapa karibu kuingia, kuna ndugu zetu ambao kwamba maarifa haya huwa hawana, huwa wanakorogwa sana. Sasa yeye asikiza redio ama asikiza TV, angalia TV. Au saa nyingine yuwasikiza tarawih. Yeye mwezi wake ni tarawih. Hata kama Somali kuna swaliwa ati ndio mwezi. Hata nimesikia bondeni kuna swaliwa ati ndio mwezi.
Kuna watu ambao kwamba sisi tunawaamini katika jamii, hakuna zaidi ya maimamu wetu na viongozi wetu wa dini, wale ambao kwamba wametuongoza mbele. Shekhe, at least kwa namba zako zile zote, kuwa na namba ya imamu, kuwa na namba ya ustadhi. Katika zile namba zako, angalia simu yako iko namba ya mwalimu ndani. Haya, kama huna basi inshallah tukitoka hapa kumaliza kikao hichi chukua namba ili kuconfirm. Na ukiwa na swala lolote la dini utauliza kwa yule mwalimu. Salamu alaykum salam. Ustadh, mwezi vipi? Sasa ikiwa atakudanganya yeye, sasa hii masala mengine. Lakini siamini kama walimu watafanyaje? Watakudanganya. Na tumefahamiana ndugu zangu vijana. Usikae unakaa dilema katika hii masala ya dini, yataka uwe kidogo straight. Umejua mimi nafunga, Mtume asema fungeni kwa kuona mwezi, fungueni kwa kama kuna mawingu kamilisheni 30. Hebu tuiseme sisi wote, Mtume amesema nini? Kwa kuona mwezi, fungueni ikiwa kuna mawingu. Hiyo lazima ukuwe na degree ndio uelewe hii maneno. Fungeni, fungueni kama kuna mawingu. Iko mahali Saudia, wapi Oman? Asalamu alaykum warahmatullah.